Sio kwamba klabu au inamwombea uraia, inamsaidia kumwombea uraia.
Aha. Kumwombea uraia, kitu ambacho ni sawa sawa.
Hata Singida imewasaidia wachezaji wake kuwaombea uraia. Simba pia inawasaidia wachezaji wake kuwaombea uraia. Kwa hiyo klabu haimshawishi mchezaji kubadili uraia, ila klabu inamsaidia mchezaji anapotaka kubadili uraia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mchezaji akishasema anahitaji kubadili uraia, maana yake klabu yake sasa itamsaidia kwamba taratibu zetu za nchi yetu ziko hivi na hivi na hivi, unatakiwa uende sehemu fulani, ukifika sehemu fulani unapita sehemu fulani, unapita sehemu fulani. Kote wanapitishwa, wanamsaidia mpaka anakamilisha mchakato wake. Na ndio maana Ahmed amesema wao wamesema wanawasaidia wachezaji wao kupata nini? Kupata hivyo kupata uraia, lakini sio kwamba klabu ndio inashawishi. Yaani klabu hairuhusiwi kushawishi.
Embu director, tuone barua ile ya Simba Sports Club kama utakuwa nayo hapo utubandikie. Maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Unaona pale pale juu ilivyoandikwa? Maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club.
Soma.
Husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sports Club inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya inahusishwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu na mpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Lengo la kwanza la Simba ni kuomba uraia kwa wachezaji wao ili wacheze timu
Yes, timu ya taifa.
ya taifa. Yes. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania. Simba Sports Club inaomba. Hivi Alex, umeelewa?
Sio kama inawasaidia.
Sawa, sasa
Simba Sports Club inaomba wachezaji
kwanza nimekuwekea sawa kwamba klabu hairuhusiwi kumshawishi mchezaji kubadili uraia, ila klabu inapaswa kumsaidia mchezaji. Walichokifanya Simba ni makosa ya kwenye barua yao ambayo wameandika kuwaombea wachezaji uraia. Klabu hairuhusiwi kumwombea mchezaji uraia. Klabu inaruhusiwa kumsaidia mchezaji kubadilisha uraia, lakini sio kumsaidia kuomba uraia wa nchi fulani. Klabu hairuhusiwi. Kwa maana yake kwenye taarifa ya Simba ambayo wameandika, wao wamesema wanaombea wachezaji wao 9 uraia wa Tanzania. Hiyo sio sawa. Mchezaji anapaswa kuomba mwenyewe kwa hiari yake. Halafu klabu yake ambayo anacheza inatakiwa kumsaidia kumpitisha kwenye zile zote zile ambazo zinatakiwa.
Procedures zote.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Na
Kwa hiyo taarifa ambayo wametoa Simba, wametoa barua kimakosa, aidha kwa kujua au kuto kujua, lakini wametoa barua kimakosa.
Barua ina makosa.
Klabu au taasisi yoyote hairuhusiwi kumwombea mchezaji au mfanyakazi wake
Uraia.
kubadili uraia, ila yule mtu mfanyakazi au anaweza kuomba mwenyewe kwamba jamani, naomba kubadilisha uraia kwa sababu 1 2 3. Then mamlaka husika inakuja kupitia sababu ambazo ameziandika pale, ameziainisha, wanampa sheria zao, wanaangalia kanuni ambazo zimewekwa, amezifuata inavyotakiwa. Kama amefuata inavyotakiwa, anabadilisha uraia.
sawa sawa.
TV3, TV3.